Kwa hii miaka yote ambayo imepita, watu wengi mnajua mlikuja hapa Marekani, ulikuja kama mkimbizi, ulikuja kama mhamiaji wa kawaida, ukakuja kutembea, ukabana hapa, umeitishwa na bwana yako, umeitishwa na mke wako, au wengine watoto ndio wamewaleta hapa. Nataka nikuje kwenye makosa ambayo unapaswa kujilinda wewe asikufikie katika maisha yako wakati kwa huyu utawala wa DUI inakuwa inaua watu wengi hapa Marekani. Kitu chochote ambacho kinaweza kusababisha polisi akuwe ndani ya maisha yako, ukuwe mbali nacho kwa kipindi hiki. Acha tusaidiane katika hiki kipindi kigumu cha huyu president mpya ambaye amekuja na sheria mpya zenye hazirahisishie haswa wahamiaji au watu ambao wanakaa hapa. Tunajua amesha saini sheria nyingi sana, haswa zile ambazo zinarahisishia yeye na wananchi wengine kwa upande mwingine, na wengine zinakuwa zinawafinya, ikiwemo sheria za kurudisha Waafrika au wahamiaji kwa ujumla wote wako hapa Marekani wenye hawana document na wengine ambao wako na makosa. Unasikia vizuri, wako na makosa. Unaweza kujikuta katika makosa katika hii miaka 4 yatakuwa president. Hayo makosa ndo tunataka tuzungumzie, tuone kama wewe unaweza kujilinda kivipi na ni kosa gani inaweza ikakupeleka katika kinyume na sheria, unakuja kujikuta katika shida kubwa sana katika utawala wake. Lakini kwa kipindi hiki katika miaka mingi ambayo imepita, ndo hapa president huyu anakuja anasema, mimi nitahakikisha mtu ambaye hana document katika nchi ninamrudisha katika nchi alikuja anatokea. Na akasema wale ambao wana makosa wote nitahakikisha na warudisha kwao. Swali linalokuja ni nani sasa atarudishwa na ni nani hatarudishwa? Ndiyo amesema wenye hawana document. Hivi we kama umekuja kama mkimbizi, uko kwenye list ya watu ambao watarudishwa? Watu wengi wameshaanza kukuwa na shida na hofu, wanahofia maisha yao kwa sababu ya kitu kama hicho. Na ukiangalia wana haki, kwa sababu unapoangalia kwa makini unakuta watu wengi wahamiaji ni watu ambao walikuwa wamekimbia vita, ni watu ambao walikuwa wameteseka kwa miaka mingi. Unapowaambia unawarudisha, na wakati kule kwenye nchi walitokea bado ngali vita ngali pale pale, wanakuwa na woga sana. Sasa wewe kama hutaki kurudia, unapaswa kufanya vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza, angalia document zako kama zote zinaenea, hakuna document ambayo unakosa. Nataka nikutajie kama umekuja mkimbizi ujue document ambazo unapaswa kuwa nazo. Wakati unakuja wanakupa I-94, wanakupa Employment Authorization Card. Hizo document mbili, I-94 haitupi muda, hai expire. Lakini ile nyingine ambayo ni Employment Authorization Card ina expire baada ya muda fulani. Na wanakuwa wamehesabu wakati ita expire atakuwa ameshapata green card. Na hiyo green card unapaswa kuifuatilia wakati unaingia katika nchi. Unaenda kwa mganga, unafanya vile ambavyo wanakuambia, unatuma application, vitu kama hivyo mpaka unaipata. Lakini kuna wakimbizi wengi, kuna wahamiaji wengi, unakuta wanapuzia, hawaombi hiyo green card, yani vile zile shindano hawafuatilii, hata akifuatilia anakuwa busy busy na mambo mengine, hatume application mpaka asipate green card. Wewe unapaswa kufuata sheria na kuomba hiyo green card. Na kama una green card wanakupa ya miaka 10, miaka mingapi, inategemea umekujaje. Unapaswa kuangalia wakati nakuja kutupa expire, uombe nyingine miezi 6 mbele ya green card yako kutupa expire. Na kama una passport, kama umepata nationality, unapaswa kuwa unaangalia ile certificate yako ukuwe nayo pale nyumbani kwako ili usikuje kuipoteza. Kwa sababu wakati watu wanahama kuna wenye wanapotezaga document, unaweza kuhama sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Hiyo ni upande wa document. Sasa nataka nikuje kwenye makosa ambayo unapaswa kujilinda wewe asikufikie katika maisha yako wakati kwa huyu utawala wa Donald Trump. Kitu cha kwanza, ujilinde kufungwa kwenye makosa ya uzembe uzembe. Nikisema makosa ya uzembe uzembe ni makosa gani? Ni kama yale makosa ya kupigana mke na mume. Kama unajua una hasira nyingi sana, wewe wakati unaona mwenzako ameshapandisha sauti, nenda chumbani ujifunganie, au toka ndani ya nyumba ujiendee sehemu nyingine upumzike. Wakati hasira itapungua unarudia.
Kwa sababu wakikukuta uko na ile domestic violence, wakikukuta ukiwa na kosa la kupigana na mke au kuumiza mtu mwingine, utakuja kujikuta katika mpaka wa nchi yako. Wewe utakuwa mtu ambaye unahatarisha maisha ya watu wengine na watakuwa hawakutaji hapa. Kitu kingine ambacho unapaswa kujilinda, wale watu ambao mnakuwa mnakunywa pombe. Kama unajua unatumia pombe hapa katika nchi ya Marekani, usiendeshe gari. Na kama unaendesha, ujue kama hujatumia pombe nyingi. Pombe ni pombe. Hata machupa mawili wakikupima, kuna wakati wanaweza kuona level yako ya alcohol iko kwenye damu yako ni nyingi sana. Na ili hiyo level ikuletee shida, wao wanachukua hatua ya kukufunga. Wanakufunga kwa sababu wamekukamata ukiwa umeendesha umekunywa. Kitu ambacho unaweza kufanya hapo ili isikutokee ni kipi? Kama unajua umeendesha gari ukakuja kwangu au kwa mtu mwingine, kwa rafiki yako akakupa pombe ukakunywa ukafurahia, usirudi nyumbani ukiwa unatembeza. Ita Uber. Uber ni hela ndogo sana, ni dola 20, 25 au 30 kutegemeana na umbali ya kwenye unaishi wewe, dola 15, dola 5, 6. Wakuje Uber wakuchukua kupeleke kwako. Wakati wanakupeleka kwako, una asubuhi unarudia na usafiri mwingine kuchukua ile gari ambayo umeacha pale. DUI inakuwa inaua watu wengi hapa Marekani. Na wakiukamata ukiwa unatembeza gari umekunywa, umetumia pombe, inaweza kuhatarishia maisha na kusababisha wewe usikue katika watu ambao wanaweza kubakia hapa. Watu wengine ni wale watu ambao wanakuwa na tu makosa kidogo, unapiga mtoto, unapiga mke, vitu kama hivyo. Haswa kosa lingine sasa ambalo linakuja kuwepo mara nyingi mtu nakuta unafungwa bila wewe kujua, ni wale watu ambao wanaipa child support. Kama unaipa child support kisha unaacha kulipa, unasimamisha, unasema mimi sitalipa, na wakati unafanya kazi au unabadilisha kazi uendelee kulipa, wakikupika hapo wanakufunga, na wakikufunga wanakuambia lazima zilipe kwanza ndo utoke. Hayo makosa, kitu chochote kile ambacho kinaweza kusababisha uingie jela, kuwa mbali na hicho kitu. Hiyo ndo solution ya hicho kitu. Na yale makosa sasa mengine ya kutembeza na spidi, kupewa ticket barabara, kufanya accident. Ukifanya accident, ukigonga gari zingine, mtu akikufa, wanakutia kwenye sehemu, yani kuna question mark, yani wanapitia pale, wanasema huyu mtu anahatarisha maisha ya watu wengine, kwa nini sasa mgonge mpaka watu wakufe? Accident zinatokea, lakini wakati mwingine hawatakuja kuelewa kama wewe ni mhamiaji, umekuja ukafanya accident ukagonga watu wakakufa. Hakikisha wakati hicho kitu kama hicho kinatokea utafute lawyer, kwa sababu kama utafute lawyer unaenda kichwa kichwa, sheria huzijui, inaweza kuwa mbaya sana. Wanaweza kusema wale watu, ule mtu alikuwa anatukania kwa kutuua, kwa nini sasa tugonge sisi? Kwa nini tokee kitu kama hiki? Kwa nini fanye hivi na hivi? Kuweni makini katika kitu kama hicho, accident na speeding ticket. Yani ukiwa unakimbia sana unaweza kujikuta katika list ya watu ambao wanatafutwa, kwa sababu ile ticket ya kwako ya speed inaonyesha kama una uharaka gani, unaharakia nini, ni kitu gani unaenda kufanya, vitu kama hivyo. Kitu chochote ambacho kinaweza kusababisha polisi akuwe ndani ya maisha yako, ukuwe mbali nacho kwa kipindi hiki cha miaka 4 ya huyu Donald Trump, ikipendeza kwa miaka yote. Kusahau kulipa tiketi. Kama unajua ulipewa tiketi kisha ukasahau kuilipa, wewe unaweza ukajikuta katika watu ambao wanaweza kurudishwa kwao, kwa sababu ile tiketi inasababisha ukisahau watafunga driver license yako, itakuwa suspended, unatembeza gari bila document, unafanya hivi bila document. Hapo wakikusimamisha, stop ya kwanza ni jela. Na wakati ukienda jela kipindi hiki watakuwa na migration officer pale, lazima kuhoji ulikujaje hapa, nini na nini, nini na nini, vitu kama hivyo. Wanaweza kuunganisha, unakuta ni shena ya vitu vingi mpaka unakuja kujikuta uko katika list ya watu wengine. Jameni, kuweni makini katika utu tumakosa kidogo kidogo. Na kama unajua una bunduki nyumbani kwako, kama unajua umeisajilisha ni sawa, lakini unapaswa kuitia kwenye kabati kanafungiwa, utie lock, yani fungiwe. Mtu yote yule asikuwe na access kwa ile bunduki yako, asio inaandikwa kwenye majina yako. Na kama ni wale watu ambao wanakuwa na bunduki ambazo haziandikwi kwa majina yao, Mkuweni makini. Wakati polisi atakusimamisha, akikuta uko na bunduki, inaweza kuwa shida. Ndiyo tunaruhusiwa kutunza bunduki hapa Marekani, lakini ni bunduki ambazo zinakuwa zimeandikishwa, yani yenye uko na license nayo au unaruhusiwa kukuwa nayo kama unakaa kwenye state ambao hawaombi license. Na wale watoto wetu ambao unakuta ni washindikana, wanapigaga marisasi watoto wengine, wanapiganaga vitu, unaona mtoto anazunguka na bunduki. Muwinda kisinzia, chukua ile bunduki ifiche, ujue kwenye unaitia wewe. Kwa sababu ule mtoto akienda kule, wakikuwa na kikosi cha watoto wengine kupigana marisasi, polisi akimkamata, huyo mtoto wako anaweza kujikuta kule kule nyumbani. Na bahati mbaya anaweza kuwa hajui hata kwenye alitokea, kwa sababu alizaliwa kambini, alizaliwa hapa, vitu kama hivyo. Kuweni makini na hivi vitu ambavyo tunaona ni vidogo vidogo vidogo, lakini vinaleta polisi kwetu. Kama wewe umekorofishana na mtoto na mke wako na mume wako, angalia jinsi mnaweza kutatua matatizo bila kuleta polisi katikati, kwa sababu polisi si rafiki yako. Polisi hatakuja kuwajengea nyumba, polisi hatakuja kuwapa amani ndani ya nyumba. Polisi akikuja pale ni sheria ambayo inaingia ndani ya nyumba yako, na wakati inaingia hiyo sheria inakuwa vigumu. Kama unajua ni mwanaume mkorofi, badilika. Kama ni mwanamke mkorofi, badilika, kwa sababu kipindi hiki sio kipindi cha kukorofishana. Mnaweza mkajikuta mko separate kabisa, mmoja kwa Afrika, mwingine kwa hapa, na shida kubwa mtakuja kutafutana na mmoja atakuwa adui ya mtu mwingine, mpaka kiasi cha kwamba mmoja atakuwa anaogopa mtu mwingine. Nawapenda ndugu zangu, tukue makini katika hiki kipindi. Kama umefika hapo nasikiza hii video, bonyeza kale kadude karoho, kale karoho, na follow, utufollow kwenye hii social media yetu. Na kitu kingine, ichukue itumie ndugu zako, rafiki yako na watu wengine ambao wanaweza kufaidika kutoka katika hii video. Nawapenda sana.
Think Big Media TV ni chaneli ya YouTube ambayo